Kaka mkubwa huyu albamu yake ya kwanza ameitoa mwaka 2003.
Yeah.
Ukipiga hesabu 2003 mpaka sasa ni miaka mingi kidogo.
Yeah.
Lakini ndo huyu ambaye tuko naye hapa sasa hivi tunalinga naye.
Samani Dura, ulisema 2003 lakini ni 2002.
Niambie Dully. 2002.
Yes.
Mbona babu, bwana huo mwaka mmoja anautaka ulouacha huo. Hatari.
Nilikuwa najua hivyo na nilikuwa na kwamba ni 2003 lakini ni 2002. Na ndio uzinduzi pia tumefanya 2002 na ndio kipindi anatoka TID rasmi kama yeye, sababu TID kwenye harakati za muziki ameanza siku nyingi sana.
Inawezekana ni
Wote tumeanza pamoja, lakini kutoka kama solo yeye mwenyewe msanii ilikuwa 2002 na mimi nimetoa Salome. Kwa hiyo yeye alikuwa na album, yeye anauza album na mimi nauza album. Yes, na wakati huo pia ndio Chila nafikiri ametoa single yake ya kwanza ile ya Same. Yes.
Bana. Bwana karibu sana Prince Dully Sykes by the way hapa.
Ndio.
Tunakaribisha sana. Tunayo furaha by the way kushare experience hii, memory hii ya historia ya Bongo Flava tukiwa na wewe.
Ndio.
Na huenda isingekuwa au isingeleta maana kama tunasherehekea wiki hii ya Bongo Flava, Prince Dully Sykes hayuko hapa.
Ndio.
Isingeleta maana na sidhani kama wananchi wangetuelewa.
Na jana nilipigiwa na 16 akaniomba, lakini nikamwambia 16 nitakutumia video tu ili irushwe. Lakini sasa sikuelewa kwamba jambo ni kubwa kiasi hichi. Baadaye nikapigiwa na Mwijaku. Mwijaku amenipigia akaniomba na yeye kwamba nifike. Nikaona sio mbaya, acha nije ni.
Tuliwahi kuwa na mada hapa kwenye The Throne ya wasanii wakali wa chorus wa muda wote, na jina la Dully Sykes lilitajwa sana. Sasa kwa kuwa leo yuko hapa, mimi ningependa kufahamu nini siri?
Siri ni kujituma na kufanya kazi ambayo Mwenyezi Mungu amekutuma uifanye. Unajua watu wengi wanafikiria mziki ni uhuni, mziki ni dhambi, lakini mziki ni kazi kama kazi zingine. Tunaona sasa hivi wasanii wana maendeleo, wana marejeo, tukisema Ali, Nasibu na wengine, tunaona maendeleo yanavyokuwa. Kwa hiyo ninapofanya kazi, nafanya kazi kwa kujituma, kwa sababu najua ni kazi yangu nipate chochote. Kwa hiyo ninapomwimbia mtu chorus, naimba chorus kama ya kwangu. Watu wengi hawajuagi. Unajua kuna baadhi ya wasanii wanafanya kazi
Yeah.
kwa sababu anafanya kazi na fulani, basi hafanyi kazi kwa weledi. Anafanya kazi kwa sababu kazi sio ya kwake. Lakini kikawaida, na wasanii wengi wa siku hizi ndio wanafanya hivyo, wanafanya kazi kama ya kwao sababu washaona faida ya muziki. Sasa hili mimi niliona siku nyingi sana.
Oh yeah.
Yeah.
Mimi nina jambo moja. Leo tunajaribu kuangalia mafanikio na tunajaribu kuangalia changamoto kwenye muziki wetu wa Bongo Flava. Wewe umetoka nao mbali sana huu muziki, umeuleta na vijana wakaupokea na wanafanya. Natamani kujua changamoto zipi ambazo zilikuwepo way back ambazo nyinyi mlikutana nazo, this time around unaona kama zimesolvika, hazipo tena, lakini pia ni mafanikio yapi ambayo huenda kwa wakati ule nyinyi mliyapata, this time vijana labda wamepata mafanikio zaidi, au hauoni pia mafanikio kwenye muziki huu?
Changamoto ni nyingi sana. Changamoto ni nyingi. Mojawapo ni kujengwa akili kama msanii mdogo, presenter mkubwa au media kubwa kuliko msanii. Hiyo tulijengwa. Hiyo ni changamoto kubwa sana, ni msiba mkubwa sana.
At that time kwamba media ilikuwa ni kubwa, msanii mdogo.
Yeah, ndio. Yeah, zamani tulijengwa kwamba media ni kubwa, msanii mdogo. Kwa hiyo tunaweza tukaamshwa saa 12 kwamba inabidi usubiri Ubungo barabarani basi linakupitia. Na ukasema wacha nikimbie niende kwa sababu mwisho wa siku nitaadhibiwa, na adhabu yake ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo changamoto ni nyingi sana. Changamoto ni nyingi. Ya, kusema vipi? Ila mimi Ni sijui kwa nini, yani kwa sababu ni mtoto hapa pa Dar es Salaam, sijui. Sikuweza kukubali kushindwa kwa mapema kwenye kijiji changu, kwenye msitu wangu.
Unyonge uliukataa.
Sorry?
Nasema unyonge uliukataa.
No, kabisa. Na nilikuwa naonekana jeuri, lakini imenisaidia leo hii. I'm living the good life, alhamdulillah. I live in a good life.
Anajisemea mwenyewe.
Bigger than life, Pablo life. Yeah.
Hizo changamoto kwa kipindi hiki unaona zimesomeka kwa kiasi fulani?
Sijui, sipo sana kwenye, unajua nimekimbia kidogo kwenye masuala ya utoaji wimbo, kwenda kuwa karibu na media nyingi namna hiyo. Sasa hivi nafanya vitu vyangu mwenyewe binafsi. Kwa hiyo sijui kama bado ipo ama, kwa sababu kama mpaka msanii anamiliki redio, sidhani kama hivyo vitu vipo tena.
Nakuelewa sana Dully, lakini historia inakutaja kama mtu ambaye ulimkamata mkono ndugu yako ALIKIBA, na wakati huo unasema ulimsikia tu kijana mmoja akiimba na sauti yake ikakuvutia. Leo yuko hapa alipo na leo ndo hili tunalolizungumza. Ukirudisha kumbukumbu nyuma, yupo atakuja hapa muda sio mrefu.
Yuko wapi? Unasema yuko hapa. We, yuko hapa, labda yule pale kwenye picha.
Ukikumbuka hayo matukio, yupo mwenyewe atakuja muda sio mrefu hapa.
Akija msalimieni sana.
Utamsalimu na salamu zako utazifikisha mwenyewe. Nini unapata, hisia gani unazisikia?
Sio Ali peke yake, yaani kwa kila ambaye nimemsaidia nikiona na maendeleo na anafika sehemu husika, mimi huwa nafurahia sana. Yaani mimi naona najiona baba. Kwa hiyo Ali nilimpokea bila kutegemea mwenyewe kutegemea, na mimi mwenyewe ndo nilimuomba kolabo nikiwa msanii mkubwa, yeye hajulikani, hamna mtu anamjua. Nilimpokea na nikamchukua, alikuwa tayari ameshalipiwa studio, lakini mimi ndo niliondoka naye kwenye gari yangu nikampeleka mpaka studio tukarekodi, na bado nilimpa shilingi 5,000, nikamwambia hii wewe utarudi nayo.
Sawa sawa.
5,000 by that time ilikuwa sijui bei gani.
Ilikuwa pesa nyingi.
Yeah, ilikuwa ni 2005, sijui 4 kati ya 5, 2005, 2006 hapo.
Chuma kipo mpaka leo kinapepea, umekiona hiki?
Wow.
Anaposema 2005 ama miaka 6 iliyopita. Hongera sana Dully Sykes.
Asante, shukrani.
Wakati una release album yako ya kwanza, Historia ya Kweli, ilikuwa tayari ushapewa sifa ama ushapewa aina ya muziki wa Mwanasesere, ama bado ilikuwa ile dance fulani hivi inaimbwa kwa Kiswahili ilikuwa inatawala?
Yeah.
Ni wakati gani haswa Mwanasesere ilitambulishwa?
Bwana Sesele ilitambulishwa rasmi Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma alipotoka na albamu yake na single yake ya Ingekuwa Vipi, ilikuwa ni mwaka 2002. 2002 ndo wakati na mimi ndo nakaribia kwenda kuzindua albamu yangu mimi na TID. Kwa hiyo yeye ndo amelibuni neno la, hajalibuni actually, yeye ndo ameliimba neno Mwanasesere. Ingekuwa vipi Dully Sykes angeimba hardcore mashairi kama J Mo, kwa sababu zamani tulikuwa tunafanya hardcore rap na rap, ila mimi kiherehere changu nikaenda kuimba, kwa nikaenda kuvuruga utaratibu wa rap, nikaanza kuimba sasa.
Yeah.
Kwa hiyo wale wenzangu wakasema kwamba huyu ni snitch, ingekuwa vipi Dully Sykes angeimba hardcore mashairi kama J Mo, muziki wetu ungefika platinum 5. Yani ningefanya rap, ningeacha kuimba, nisingeimba vile nani kama cartoon si Mwanasesere. Yes, ndo alichomaanisha. Kwa hiyo lile Mwanasesere na mimi nikalichukua, lilikuwa lina utani na mimi nikalichukua kuwa kama AKA sasa.
Aha, kwa hiyo
Ukawa ni mziki wa Mwanasesere ambao ndio Bongo Flava, mziki wa kuimba Tanzania.
Okay, kwa hiyo tafsiri kwanza, Mwanasesere ni kitu, ni kama
Mwanasesere ni wale watoto wanaochezea watoto Rema unajua midoli, midoli.
midoli.
Unaona Rema amenifahamisha mziki.
Aha. Kwa hiyo alikuwa anakuwa kama katuni fulani hivi.
Yani midoli yani fulani.
Okay, mimi kitu ambacho nataka kuelewa muziki, yes.
No, mziki ndo ameufananisha.
Hapo ndo ukapewa hilo jina wa muziki kwa sababu uliimba badala ya kufanya zile hardcore.
Yes.
Kuna makundi ambayo yalishakuwepo before, yalikuwa yanafanya uimbaji tena wa kunyoosha haswa.
Yeah. Yeah.
Kundi kama Four Cruz Flavor ambalo lilikuwa na kina Kitenge.
Yes. Kitenge mimi ni kakangu kabisa.
Yes. Okay, wakati wale wanafanya ile ya muziki, Mwanasesere ilikuwa wapi?
Yeah. Yeah.
Mbona baadaye ikaja kutambulishwa kama ndo kitu kipya ama kwa mara ya kwanza?
Wale walikuwa wanaimba R&B. R&B sio Bongo Flava. ALIKIBA aimbi R&B, angetambulishwa kama mfalme wa R&B. Kama mfalme wa R&B, huyu anaimba Bongo Flava. R&B imeanza kuimbwa miaka ya 80 na kitu huko, miaka ya 90. Hata mimi sijashika microphone kwenye stage, wanaimba R&B. Focus Flavor, kulikuwa sio, kuna waimbaji wengi sana wa R&B, lakini sio Bongo Flava. Mziki ambao nimekuja kuutengeneza mimi ni ule mziki kwenye beat ya hip hop. Mimi nimeimba kwa kuimba tu, naimba sio kuimba.
Sasa wewe ulitoa wapi hiyo? Yaani nini kilitokea yani?
Ilikuja ningeimba Julieta nakupenda kwa dhati, R&B hiyo lakini nimeimba Julieta nakupenda kwa dhati, lakini majirani wanachombeza unafiki na pia kwa moyo.
Ndio. Mbona kama dancehall fulani hivi?
Ndo Bongo Flava huko. No, no, sio dancehall. Dancehall unaweza kufanya hata mziki wa Marijani Rajabu ukaufanya vyovyote na ukapiga beat ya dancehall bado ikawa dancehall. Kwa hiyo mimi nilichoimba ni tofauti. Mimi siimbi R&B.
Yeah.
Tunaye mfalme wa R&B,
Okay.
TID ama nani zaidi ya TID?
Ndio umesema, sitasema nini kaka.
Yes, kwa hiyo TID ndio mwimbaji wa R&B aliyekuja na akatingisha Bongo Flava Tanzania.
Ewa. Haya maneno ya Dully bwana.
Yes.
Mimi nataka
Kama wanipenda, ile ni R&B. Yes.
Mwongozo
Dully, kumekuwa na notion kwamba future ya Bongo Flava inachechemea kutokana na watu kuanza kufanya muziki kutoka mataifa mengine kama mapiano and all that. Ningependa kufahamu, wewe ni legend na umekuwa kwenye hii game kwa muda mrefu, wewe future ya Bongo Flava unaiona?
Yeah. Uliwahi kumuuliza bosi wako hilo swali?
Sasa amekuuliza wewe.
Uliza wewe.
Yeah, sababu bosi wako anaimba amapiano.
Lakini wapo wasanii wengine ambao
Of course, lakini
Sikia nikwambie kitu kimoja. Katika maisha kila mmoja anaangalia soko. Mimi naangalia soko kwa sababu mimi ni mwanzilishi wa mziki, siwezi kuimba amapiano. Labda nikishirikishwa nitashiriki kwa sababu nimeombwa kufanya kitu kwa kuombwa, nitafanya, siwezi kukataa na mziki ni kazi yangu. Lakini wimbo wa kwangu mwenyewe utoke useme eti wimbo wa mapiano Dully Sykes ametoa, no way. Vijana wanatafuta riski, wanataka ugali, wanatoa ngoma za Bongo Flava, ma DJ hawapigi, wanapiga wa South Africa, wanawapiga wa wapi, wa Nigeria. Unafikiria nini kinachofuata? Wewe mteja wa pale kwenye pombe labda juice, unakwenda mziki unaosikia pale, usikii Bongo Flava, unamsikia Makang'ang'a anapiga nani,
ama tu.
Makang'ang'a sijui nani anapiga mapiano. Lazima mtu ambaye anajua mashabiki wangu wanaibiwa na nchi nyingine, basi wacha na mimi niwaburudishe. Kwa hiyo wangeanza ma DJ kwanza, msiwaseme wasanii, wacheni wasanii watafute riziki, mwacheni Mario apige.
okay, sisi tumebeba jukumu hilo. Tumebeba hilo jukumu la kuhakikisha Bongo Flava inapata ile hadhi yake. Fanyeni mambo yenu, lakini msiichukulie poa. Umeelewa hiyo tafsiri eh? Kwamba mnaweza mkatafuta hela mnaposema, lakini bado kuna kitu ambacho kimetulea na kimetoa wasanii wengi.
Yeah. Ndio.
Nipe story, ilikuwaje? Ulianza utukutu siku nyingi ama ni nini? Kwa sababu ukisikia story ya Nyambizi kufungiwa ni miaka mingi sana.
Ndio.
Hizi stori za ngoma kufungiwa miaka hii ya sasa inaonekana usumbufu, waache vijana wafanye mambo yao na nini, lakini huko nyuma Dully aliwahi kupata hicho kibali.
Nilipokuwa mdogo nilikuwa naomba nianze story nani mpaka tunafika huko.
Okay.
Nilipokuwa mdogo nilikuwa natamani kuwa star. Nilikuwa natamani niwe superstar. Nisipate hela ila nipate watoto wazuri nini.
Ndio.
Hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu. Kwa sababu mimi ni kijana ambaye nimeteswa na watoto wa kike sana. Walikuwa wananipenda lakini wenye pesa walikuwa wanawachukua wale watoto wa kike.
Okay.
Siwezi kuwataja kwa majina, Ilala huko. Kipindi hicho nikamfuata mzee mmoja marehemu sasa hivi anaitwa Mzee Dagala Bembe. Huyo mzee alikuwa anakaa Mtakiwa pale, alikuwa na nyumba yake, vyumba vingi kavipangisha vyote, lakini yeye analala ukumbini pale na madoo. Yeye anataka mpunga wake tu, haelewi. Huyo mzee nikamwambia mimi kwa nini naonewa hivi?
Ambua.
Yaani msichana anaweza kanipenda na mimi nikampenda tukapendana, lakini anatokea mtu ana pesa anakuwa naye. Ushalewa? Akaniambia katika maisha ni vitu viwili unaweza kupambana navyo alafu mwanamke akakupenda. Nikamwambia nini na nini? Anamwambia cha kwanza umaarufu, cha pili pesa.
Pesa. Wewe ukaenda na vyote viwili.
Akaniambia hujaenda shule wewe kupata pesa uwezi.
Eh.
Wewe unaimba vizuri, tafuta umaarufu. Kwa hiyo nilijitahidi kiukweli kutafuta umaarufu na nikawahi kumwambia hata DJ Habib yule wa London, nilimwambia Habib siku moja nimemsindikiza kwenda kusafu, alikuwa anataka kuondoka. Yule tu wa kusafu internet nini.
Ndio. Hiyo.
Kwa hiyo tumetoka pale Richmond pale Uhuru na msindikiza hivi tunarudi tunaenda kwa Jilava. Enzi hizo nilikuwa nauza kanda kwa Jilava DJ. Mimi ni mfanyakazi wake pale. Namsindikiza narudi dukani, nikamwambia nataka niwe maarufu. Akaniambia chukua bastola mpelekee Mkapa mfanyie hivyo utakuwa maarufu. Hata abandia, akamwambia beba hata abandia nenda kwa Mkapa mfanyie hivi. Ah, hiyo siku sisahau. Nikamwambia sasa umaarufu upoje? Akanieleza watu maarufu wanatakiwa wawe wasafi, watu maarufu wanatakiwa wawe na wafanye vitu watingishe tu. Yaani the way unavyovaa vaa kama superstar. Unavyoongea ongea kama superstar.
Hilo darasa la nani hilo?
Habib, ongea kama superstar.
Habib, okay.
Na ukiingia sehemu yote lazima pawe na tension, yani uwe kwamba fulani ameingia. Sawa, nafikiri na hata muonekano. Kwa hiyo hata mimi tangu naanza mpaka leo sijawahi kuharibu muonekano wangu wa superstar. Yaani mimi hata nitazeeka baadaye nitakuwa nani, lakini utanikuta na mapuli nini, mzee moja hivi jinga, lakini yani unajua.
Mnyamwezi.
Sasa nilivyo bahatika Mwenyezi Mungu alinisaidia nikawa superstar. Rest in peace Ruge, by the way, amenifungulia DJ Nelly. Yeah. Nilipokuwa star, kitu cha kwanza nilichokuwa nakiwaza ni kuto kupoteza usuperstar, kitu ambacho nakipenda.
Unapenda sana ustaa.
Sijawahi kuchoka. Mimi superstar miaka 25 mpaka leo, alafu bado sijachoka, yani naupenda.
Si ndio?
Yaani miaka 25 mpaka leo, lakini bado naupenda usuperstar.
Wow.
Kwa hiyo nilipokuwa star, nilipoimba ile nani, kuna marapa baada ya kuimba wimbo wa pili, mambo aliyoyafanya duniani mengi mema, kuna mabaya na mazuri mengi nimesema. Kuna wasanii wakaniambia pale Bikanas kwamba hautoboi tena, huu wimbo wako wa mwisho unatuharibia marapa.
Ah.
Tulienda pale kuna nini sijui cafe Hard Rock Cafe nyuma pale, wakaniambia hivyo.
Ndio.
Kwa tunaingia kwenye foleni tena, ameninong'oneza, simtaji nani, alinong'oneza hapa, wewe mwisho wako sijui nini. Walikuwa wananitisha sana. Kwa nikaona okay, sawa, nawaletea bomu. Sasa nikafikiria bomu gani nije nalo,
Ukachafua hali ya hewa.
ndio nikachafua hali ya hewa ili sasa iwe scandal.
Kwa hiyo ulifanya
Superstar anatakiwa awe anazungumziwa. Nikasema nitazungumziwaje?
Inabidi nitengeneze wimbo namtaka mtu mzima. Mtu mzima mwenyewe miaka 40, mimi sasa hivi na miaka 44 zinakaribia. Kumbe eta kwa kuwa mtu mzima. Mimi lakini nasema tu Nyambizi. Nikajua ni mtu mzima eti miaka 40. Mimi mwenyewe na 44 na mimi na Nyambizi sasa hivi ndo mtoto mdogo, niambiwe wewe mtoto mdogo. Kwa hiyo nikabidi niimbe wimbo wa vile kwamba namtaka, nataka kuondoka naye, nikapumzike naye, yule anajibu. Kwa hiyo kweli ilivyotoka ikawa boom. Lakini nataka tu ku prove wrong wale machizi kwamba nyinyi, mimi na bado naweza ku sustain.
Oh yeah. Kwa hiyo kama umegundua jambo, mpango wa Nyambizi ulikuwa mpango wa maksudi kabisa na ulifanikiwa lengo lako.
Maksudi, yes. Nashukuru Mungu nilifanikiwa, na baada ya Nyambizi niliweza kupata show nyingi za nje. Baada ya Nyambizi nakumbuka nilienda Amerika, msanii wa kwanza kwenda Mombasa. Japo walinidhulumu, lakini nilichukua nikapiga show nyingi sana na nikapiga uwanjani.
Umri huo, wakati huo ukiwa na umri gani?
Nilikuwa na miaka Nyambizi, nilikuwa na miaka 20.
Okay. Kijana mdogo kabisa wa moto.
Nilikuwa mdogo. Ndio maana nikahitaji miaka 40, nikaona miaka 40 nyingi.
Bana, tuko na Tony 16, Tony 16 yuko pale. Bana Tony, vipi bwana?
Ah, mimi na enjoy tu kuangalia hapa.
Ah, lete maneno, lete maneno.
Unaenjoy kuangalia, unaenjoy kutizama?
Na enjoy kutizama, kuangalia na kusikia kakangu, kwa sababu nilichokipitia nakijua mimi na Prince Dully Sykes.
Okay.
Nilichokipitia nakijua. Mkubwa sana, mkubwa. Lakini finally uko hapa.
Ni kweli.
Hii ni hitimisho la wiki ya Bongo Flava, na ingekuwa haiwezekani kama tusingefanya hili jambo.